Mtu akiitwa Simba maana yake ni kwa vitendo, mikakati na mbinu, si ndio jamani?
Iwe jua. Yaani David Ernest Silinde ni mbunge wa jimbo la Tunduma.
Mheshimiwa David Ernest Silinde, Mheshimiwa mteule wa jimbo la Tunduma, hivi ndio anavyosindikizwa kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu katika halmashauri ya mji wa Tunduma.
Wabodaboda walio kwenye pikipiki wote nyosha mikono juu. Waliobebwa kwenye mikoa kwenye pikipiki nyosha mikono juu.
Huyu nini tena?
Wetende. Nani huyu yuko mbele hapa?
Hivi ndio anavyokwenda kuchukua fomu ya ubunge.
Ni David Silinde. Ni David Silinde.
Zunguka, zunguka. Huyo ni Ernest David Silinde.
Ni David Silinde. Ni David Silinde.
Wanatunduma wanasema tuko macho.
Ni David Silinde.
Wamemtakia maendeleo, wamemtakia maendeleo. Haya ndio maandamano, haya ndio maandamano ya haki ya kumsindikiza kijana wetu.
Ni David Silinde. Ni David Silinde. Ni David Silinde. Ni David Silinde. Ni David Silinde mbunge.
Ni mbunge Ernest David Silinde.
Ni David Silinde huyo.
Wanatunduma, wanatunduma wanamsindikiza mbunge mteule wa jimbo la Tunduma Ernest David Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma, mbunge wa jimbo la Tunduma, mbunge wa jimbo la Tunduma, mkombozi wa wanatunduma, mwana maendeleo ya Tunduma.
Ni David Silinde huyo. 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 David Silinde huyo. David Ernest Silinde. Ni David Silinde kwenda kuchukua fomu. Leo anachukua fomu moja. David Silinde Mwamba. Ni David Silinde Mwamba. Ni David Silinde Mwamba.
Asanteni. Ni Mheshimiwa Ernest David Silinde ndiye unauona huo msafara. Tunaomba bodaboda wote mliokaa nyuma mnyoshe mikono juu, wote mliokaa nyuma nyosha mikono juu. Wapiga picha wanataka kuchukua hiyo picha, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, mikono juu, mitano tena, mitano tena. Huyo ndiye David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma.
Wewe dereva tembea katikati.
Piki kwenda mbele.
Huyo mwamba huyo, huyo mwamba huyo, huyo mwamba huyo, huyo mwamba huyo, imba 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 imba, huyo mwamba huyo, huyo mwamba.
Nenda kulia, kushoto kwako, kushoto, kushoto. Hapo hapo nishushe. Nishushe, simama, simama, simama.
Hapa hapa Jumoka na tai watu wamevunja kabati. Jumoka juu na tai watu wamevunja kabati. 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 Kabati.
CCM oye! CCM oye! Mimi kama katibu wa vijana wa wilaya niwaambie, iwe mvua iwe jua, yaani David Ernest Silinde ni mbunge wa jimbo la Tunduma. Tutaenda kupiga kura, tutashinda kwenye sanduku, wala hakuna mbwembwe.
Kwanza niwashukuru sana mwenyekiti wa CCM wa wilaya, katibu wa wilaya, mwenezi na wajumbe baadhi ya kamati ya siasa. CCM oye! Asanteni, tunaomba utulivu.
DJ aendelee na muziki hapa nje,
Tupe.
Gari ya Silinde ije usawa wa bendera. Gari ya Silinde ije usawa wa bendera. Oho, shauri yenu na waibia siri. Kamati ya siasa ndo mabosi wa wilaya.
Inaonekana wawili. Hivi.
Kuondoka, yaani mtu amejiondokea. Baada ya bajaji, zama, baada ya bajaji hamna gari nyingine, ni Asilinde. Baada ya bajaji ni gari ya Silinde. Wakusubiri. Wewe
Inakuja hapa hapa.
Na mimi namsikia.
Taratibu, taratibu. Taratibu. Taratibu, taratibu. Oya. Mbele.
Mama Samia, Mama Samia, Silinde oye!
Yeah.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, tafadhali naomba usogee kwenye maeneo haya. Mheshimiwa mgombea wetu wa nafasi ya ubunge David Ernest Silinde, tafadhali ufike kwenye maeneo haya. Na hii ndiyo Tunduma ninayoijua mimi, Tunduma oye! CCM oye! Madiwani oye! Kati ya tarehe 3 au tarehe 4 tutakuwa na mkutano mkubwa wa kampeni. Mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan atakuwa katika mji wa Tunduma. Piga kelele! Naomba siku hiyo asibaki mwana CCM, asibaki mwananchi yoyote, na asibaki mtu ambaye ni mpenda maendeleo. CCM oye! Lakini kama itampendeza Mungu, tarehe 30 tutakuwa na uzinduzi mkubwa wa kampeni. Kampeni zetu tutazizindulia katika viwanja vya Sogea. CCM oye! Wana CCM tunahitaji sikio mfike kwa wingi.
Lakini katika jimbo letu la Tunduma tulikuwa na wagombea watano. Kwa hiyo maana yake tulikuwa na makundi mangapi? Na leo tumepata mgombea, imebaki kundi ngapi? Ambalo ni kundi la Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ngoni waombe wagombea wote waliokuwa wamegombea na David Elias Silinde pamoja na wafuasi wake, yale malumbano yaliyokuwa yanajitokeza yalikuwa ni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo mtu atakayeanza malumbano saa hizi tutajua sio mwenzetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuungane pamoja, twende tukatafute kura za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na pamoja madiwani wetu 15. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini chama kilikuwa kinataka mgombea, na katika wagombea wote watano tumempata mgombea ambaye ni David Elias Silinde. Piga makofi kwa David Elias Silinde.
Tunduma oye! Tunduma oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa katibu, viongozi wote ambao tumeongozana hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu, kazi na utu. Sasa ndugu zangu, mimi sitakuwa na maneno mengi, machache sana, si ndio eh? Jambo la kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu. Nyepesi haikuwa nyepesi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu mkuu ambaye leo hii ametukutanisha hapa, kwa sababu bila yeye jambo hili lisingewezekana. Jambo la pili, ninawashukuru sana wana CCM jimbo la Tunduma sana. Nyinyi ndio mmefanya siku hii ya leo mimi niko hapa. Cha kwanza, kupiga kura za kishindo na kuwaonyesha watu kwamba wana Tunduma wanachagua maendeleo. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu. Upendo wenu niliuona katika ukimya wenu. Mlikuwa mna jambo lenu moyoni.
Na kwa kweli mlilitekeleza kwa vitendo. Lakini katika eneo hilo hilo la kuwashukuru wana CCM Tunduma, ninawashukuru wote walioniombea, wote walioniombea, wote, kila mmoja kwa sehemu yake. Najua wengi mlinitumia message, mheshimiwa, mheshimiwa, nikaambia sikilizeni, ngoma ya watu wazima achezi mtoto. Umenielewa jamani? Nasema hivi, hii kazi mimi naiweza. Hii kazi mimi nafanyeje? Naiweza. Atakaye na aje, yoyote yule aje. Mengine tunamwachia Mungu, lakini kibinadamu hii shughuli naiweza kuliko vile mnavyofikiria. Kwa ninachowaomba wana CCM wote, tuungane mkono, tuhakikishe tarehe 29 Dr. Samia katika mkoa wa Songwe anaongoza kwa kura za kishindo kuliko majimbo yote mkoa wa Songwe. Lakini la pili, kura za mbunge nataka ziwe za mfano. Jamani, tunashindwa hili? Kwani vyama vingine viko hapa? Au waiteni tujaribishe? Kwa sababu nyewe wenyewe mnajua hii shughuli. Pale tu nimeonyesha tukupasha tu kidogo, watu wana wasiwasi na mimi. Kupasha tu kidogo. Nikaona katibu wa vijana yuko hoi, mwenyekiti amepambana pambana pale, pumzi naye ikawa inakata. Umeelewa bwana? Nikamwambia twendeni mdogo mdogo, nyie si mnajua mtu akiitwa Simba maana yake ni kwa vitendo, mikakati na mbinu, si ndio jamani? Niwathibitishie ushindi wa CCM uko salama. Upo salama. Hakuna mwananchi yoyote atakayezuriwa kwa jambo lolote, hayupo. Mnanijua mimi na hofu ya Mungu. Mnanijua mimi siwezi kumzuru mwananchi yoyote, siwezi, sijawahi, sitawahi, hata kuwaza sijawahi. Nasema hivi, wote waliofanya yote nimewasamehe mbele ya Mwenyezi Mungu, nimewasamehe, nimewasamehe. Ni kazi sana kuichafua sabuni. Nani anaweza kuichafua sabuni? Kadri unavyoichafua ndivyo inavyozidi kufanyaje? Kukusafisha wewe ama kung'aa. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu bila kupita kwenye moto mkali. Vita iliyopita ilikuwa ni vita ya hatima. Mwenye hatima anabeba vita kubwa kuliko mtu wa kawaida. Nililiona hilo, ilikuwa ni vita ya kiimani. Tulifunga tukamkabidhi Mungu, Mungu ameimaliza vita ile. Niwaombe wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi tuliogombea pamoja. Tulipogombea tulikuwa tunashindana kwa sera, na mnapogombea lazima apatikane mshindi mmoja. Nawaomba tuungane, tufanye kazi. Natambua kwenye kushindwa kuna maumivu, si ndio jamani? Yapo, lakini ya maumivu hayapaswi kudumu, kwa sababu wote tulikuwa na lengo la kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa huu ni wakati wetu kuonyesha umma na Watanzania kwamba Tunduma tuko imara, tuko wamoja na tutashinda kwa kishindo. Na mwisho niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awabariki sana wale wote mliojitokeza na kunisindikiza. Kwa mkoa wa Songwe sidhani kama kuna mtu anaweza akafunga hii tuliyofanya leo. Hii tuliyofanya ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana, Mungu awabariki kwa upendo wenu mlioionyesha. Kwa kweli tumewaonyesha watu kwamba sasa CCM ni Tunduma, Tunduma ni CCM. Na mwisho kabisa, tarehe 3 au 4 atakayokuja Mheshimiwa Rais hapa, ninawaomba sana tujitokeze kwa wingi, tukamuonyeshe rais kwamba Tunduma tuko pamoja na wewe na tutakuunga mkono, utapata kura za kutosha, Kwa sababu ametufanyia makubwa kwenye mji wetu wa Tunduma na anatarajia kutufanyia mengine makubwa ambayo mimi nawathibitishia nitayasimamia na yatatekelezeka. Itakapofika 30, yale yote aliyoahidi Mheshimiwa Rais yaliyoko kwenye ilani katika jimbo letu yatatekelezeka. Hiyo kazi mimi naiweza na nitaifanya. Sawa jamani? Kwa hiyo niwashukuru sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana. Mimi nitaelekea kule kwangu, basi nawakaribisha jamani, na wale ambao wanapenda kuendelea kupiga stori. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo karibuni wale mnaoweza, wale mnaorudi nyumbani mkasalimie familia, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.